Idara hiyo pia imetangaza hali ya dharura katika majimbo saba na kuongeza kuwa katika maeneo yasiyokaliwa na watu wengi kunatarajiwa kuwa na barafu kubwa na zenye urefu wa inchi 16. Miongoni mwa majimbo sita yaliyotangaza hali ya dharura ni pamoja na West Virginia, Kentucky, Virginia, Kansas, Arkansas na Missouri, pamoja na baadhi ya maeneo katika jiji la New Jersey. Meya wa jiji la Washington, Muriel Bowser, ametangaza angalizo kwa wananchi kuendelea kuchukua tahadhari juu ya hali hiyo mbaya ya hewa na kuwataka kupiga simu za dharura ili kupata msaada wa haraka. Idara ya hali ya hewa ya taifa imetabiri kushuka kwa barafu ya inchi 1 kila baada ya saa 1 katika jiji la Washington. Kufuatia hali hiyo, baadhi ya mashirika ya ndege yameahirisha safari zake, huku baadhi ya shule na barabara zikifungwa kwa muda. Takriban safari 4500 za ndege zimechelewa na zingine 2000 kuahirisha, huku picha mbalimbali katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Muhammad Ali huko Kentucky ukionyesha namna ndege zilivyofunikwa na theluji. Majimbo 30 ya Marekani yanayoanzia katikati mwa nchi hadi pwani ya mashariki, ikiwa ni pamoja na miji mikuu kama Washington DC na Philadelphia, yanatarajiwa kushuhudia hali ya baridi kali. Watabiri wa hali ya hewa wanasema mgandamizo mkubwa wa hewa kutoka katika nguzo mbili za dunia umeleta baridi kutoka Arctic hadi katikati ya Marekani na kusababisha hali mbaya ya hewa. Wakati huo huo, shirika la reli nchini humo limetangaza kuahirisha baadhi ya safari za treni kutokana na hali hiyo mbaya ya hewa. Mimi ni Lugendo Madege.